Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa yawma ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi, ikumbukeni siku ambayo atakiuma mtu dhalimu kidole chake. Wanasema ulama tafsir, umetajwa mkono na muradi wake ni vitindi vya vidole, na hii ni kawaida kwa mtu mwenye kujuta. Hutokea mara nyingine akajiuma vidole vyake kwa sababu ya kujutia jambo. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, bimaana udhkuru yawman, ikumbukeni siku ambayo ataviuma dhalimu vidole vyake. Yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, anasema laiti mimi ningeliifuata pamoja na mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam njia ya sawa. Ya wailata, ole wangu mimi, laitani lam attakhidh fulanan khalila, laiti mimi nisingelimfanya fulani kuwa ni kipenzi changu. Mtu muovu uliyemchagua kuwa ndio rafiki yako. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani, kwa hakika amenipoteza mimi na utajo na ukumbusho baada ya kuwa umenijia mimi. Wa kana ash-shaytanu lilinsani khadhula, na amekuwa shaytani kwa mwanadamu ni mwenye kumterekeza. Shaytani humkosesha mwanadamu nusra baada ya kumuingiza mahala pabaya anaopataka.